Miezi ni 12. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu alipoumba Allah mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12, anasema Allah jalla waala, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Arba'atun hurum, miezi minne mitakatifu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini madhubuti, ndio dini madhubuti, dini iliyo ya sawa. Wala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo minne, hiyo miezi mitukufu, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, kwa sababu kudhulumu nafsi yako katika miezi hiyo, basi makosa yake na madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi, ni maradufu kuliko kufanya maasi katika miezi mingine. Miezi mingine imeharamishwa vile vile kufanya maasi, lakini katika miezi hii minne hii ni ashad, inatakikana mja amwogope Allah subhanahu wa ta'ala na awe moga zaidi kuliko miezi mingine katika miezi hii minne. Kisha Allah anasema waqatilu mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, wapigeni vita washirikina wote kama vile wao wanavyokupigeni nyie vita wote. Na hii ni kuonesha kwamba Allah jalla waala anawaelekeza waumini katika miezi ambayo inafaa kupigana vita, kwa sababu katika hii miezi mitukufu iliharamishwa na ni haramu ndani yake kupigana vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufafanua aya hii akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyopokea Abu Bakra kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, hakika zama zimezunguka na kujirudia zenyewe na kama zilivyokuwa tangu alipoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. Na hii ni kwa sababu ilikuwa kipindi kile watu wa jahilia walikuwa wanabadilisha hii miezi, mara mwezi huu wanaweka mbele, mwezi huu wanaupeleka nyuma, kwa sababu ya mambo yao. Hii miezi minne nao walikuwa wakiheshimu sana enzi zao zile za jahilia. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo lao wanataka kulifanya baya ambayo haliruhusiwi kufanya katika miezi hii mitukufu, alafu wako katika miezi hiyo mitukufu, basi husema kwamba huu mwezi uakhirishe uende mbele. Yaani mfano sasa tuko mwezi wa Rajab, basi wanasema hii sasa tusiite Rajab, tuite jina lingine, tuite Ramadhani, alafu Rajab tuipeleke mbele, mpaka ikawa sasa miezi ile imevurugika. Katika Hajjatul Wadaa ikawa miezi ile sasa imepangana sawa sawa. Siku ile katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza akiwa katika Hajjatul Wadaa, akasema zama zimezunguka zimerudia kama alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, tangu alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. As-sana, mwaka mzima, 12 shahra, una miezi 12. Mwaka mzima una miezi 12. Minha arba'atul hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu imefuatana mfululizo. Akaitaja Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Hii miezi mitatu hii imefuatana mfululizo, lakini mwezi wa Rajab wenyewe umejitenga, ambao ndio huu tuliokuwa nao. Akasema wa Rajabun Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab ambao ni Rajab ambaye imenasibishwa kwa kabila la Mudhar ambayo iko baina ya Jumada na Shaabani. Hadithi imepokea Imam Bukhari na Muslim. Huu mwezi wa Rajab ambao tuko nao hivi sasa, na hapa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja, kisha akauwekea vitu vinaitwa kaidi, akaufunga kwa kutaka kufafanua zaidi kueleweke Rajab ni mwezi gani. Anasema Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi Katika taaliki yake ya Sahih Muslim anasema innama qayyadahu hadha at-taqyid, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufunga huu mwezi kwa hivi vifungo alivyoviwekea, ile kusema Rajab ambayo ni ya Mudhar ambayo iko baina ya Jumada na Shaaban, lakini mwezi mwingine hakutaja hivyo. Amesema hivyo mubalaghatan fi idahihi, ikiwa anatilia mkazo katika kuweka wazi wa izalatu labsi anhu, na kuondoa mkanganyiko kuhusu mwezi huo. Wanasema kwamba kana baina Mudhar wa baina Rabia ikhtilafu, walikuwa kabila la Mudhar na kabila la Rabia walikuwa na ikhtilafu katika mwezi huu wa Rajab. Fakanat Mudhar taj'alu Rajaban hadha ash-shahr, ikawa kabila la Mudhar waliofanya mwezi wa Rajab ndio huu mwezi wa Rajab wenyewe ambao unaofahamika hivi sasa, lakini kabila la Rabia wakawa wao waliofanya mwezi wa Rajab kuwa ni mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akauegemeza mwezi huu kwa Mudhar kwa sababu wao ndio walikuwa wakipatia kuweka mwezi huu katika sehemu yake, na akataja hivyo ili kutuondoshia sisi mkanganyiko, tujue kwamba Rajab iliyotajwa hapo sio ile Rajab ya kabila la Rabia, bali ni Rajab ile ambayo walikuwa wakiamini watu wa Mudhar. Huu mwezi wa Rajab, ndugu Waislamu, ambao tuko nao hivi sasa, ni mwezi ambao watu wameingiza ndani yake mambo mengi sana, ambapo tunatakikana tuyatambue na tujiepushe nayo. Isipokuwa mwezi huu kama ilivyo miezi mingine, miongoni mwa fadhila zake ni kwamba huu ni katika ile miezi mitukufu, miezi adhimu, ni miezi yenye kuheshimika, ambapo yatakikana Waislamu wote waujue na waupe heshima yake kama unavyotakikana. Ama kuhusiana na matendo maalum kwamba katika mwezi huu kuna ibada mahsus ambayo inafanyika katika mwezi wa Rajab, mfano saumu mathalan, au kuna swala maalum kama vile salatu raghaib ambayo huswaliwa Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Shaaban katika wakati wa usiku, au kuna kutoa sadaka labda ambayo inafungamanishwa na mwezi huu wa Rajab. Hayo yote hayo haikuja dalili yoyote katika kuthibitisha kwamba kuna fadhila yoyote kwa kufanya hivyo katika mwezi wa Rajab. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, lam yarid fi fadli shahr Rajab, haikupokelewa katika fadhila za mwezi wa Rajab, wala fi siyamihi, wala katika funga yake, wala fi siyami shay'in minhu muayyan, wala kufunga siku maalum katika mwezi wa Rajab kama anavyofunga siku ile unaitakidi kwamba ni usiku wa Isra wal Miraj, kesho yake wanafunga. Haikupokelewa hilo, wala fi qiyami lailatin makhsusa, wala kusimama usiku maalum katika mwezi wa Rajab. Haikupokelewa hadithi yoyote sahihi ambayo inaweza ikawa ni hoja katika kutetea jambo hilo. Allah tujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanya kazi yale yaliyo mazuri. Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, nausia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale ambayo yanayoudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa matendo ambayo hufanywa katika mwezi huu wa Rajab na yakazingatiwa kwamba ni katika matendo ambayo yalitokea katika mwezi huu wa Rajab ni kitu kinaitwa al-Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj ni ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alitolewa Maka mpaka Baitul Maqdis, kisha akatoka Baitul Maqdis akapandishwa mbinguni. Hili ni tukio ambalo lilitokea katika maisha yetu hapa duniani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni safari ambayo ilikuwepo. Lakini sasa shida inakuja, ni lini Ilifanyika tukio hilo. Dhakara al-Allama Abu Shama fi kitabihi An-Nafi', kitabu chake chenye manufaa ambacho kinaitwa Al-Ba'ithu ala Inkari al-Bid'a wal Hawadith, akasema anna al-Israa lam yakun fi shahr Rajab, Israa haikuwa katika mwezi wa Rajab. Kisha akasema dhakara ba'dhu al-qussas, wametaja baadhi ya wahadithiaji anna al-Israa kana fi Rajab, kwamba Israa ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Wadhalika inda ahli at-ta'dil wat-tarjih wat-tajrih ainul kadhib, na hilo kwa maulamaa wa hadithi ni uongo mtupu, haikuwa katika mwezi wa Rajab. Anasema Imamu Abu Ishaqa al-Harbi, anasema usri ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata 27 min shahr Rajab, hizo katika ikhtilaf min shahr Rabiul Awwal, hiyo anasema ni katika shahr Rabiul Awwal, na wengine wakataja miezi mingine mpaka mwisho. Akasema Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari akasema inna al-khilafa fi tahdidi waqtihi yazidu ala 10 aqwal, ikhtilafu katika kuhadidi kwamba Isra wal Miraj ilikuwa wakati gani, kuna kauli nyingi sana zinazidi kauli 10. Minha annahu, miongoni mwa hizo kauli kuna kauli inasema kwamba tukio hilo lilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kuna kauli nyingine inasema lilikuwa katika mwezi wa Shawwal. Kuna kauli inasema lilikuwa katika mwezi wa Rajab. Kuna kauli inasema lilikuwa katika Rabiul Awwal kama tulitaja hapo juu. Kuna kauli inasema ilikuwa katika Rabiul Akhir, na kauli nyingine nyingi ambazo ikhtilafu hizi zote zinathibitisha kuonyesha kwamba tukio hili tukio la Isra wal Miraj halijathibiti yani tarehe yake. Ni tukio lipo, lakini kwamba ilikuwa ni lini hasa na ni mwezi gani hasa, bado jambo hilo halikujulikana. Mwisho akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema inna lailata al-Isra wal Miraj lam yakun dalilun ma'lumun ala tahdidi shahriha. Swala la Isra wal Miraj haikusimama dalili ambayo ya kuweza kufahamisha dalili maalum ya kuhadidi mwezi wake au ashriha au kumi lake, labda ilikuwa ni mwezi fulani, kumi la pili, kumi la kwanza au kumi la tatu, haikuwepo dalili hiyo, au ainaha au siku yake kwamba ilikuwa ni siku fulani, haikuja dalili kama hiyo kwamba ni usiku fulani. Kwa maana hiyo basi tukio la Isra wal Miraj tunatakiwa tuelewe kwamba ni tukio ambalo lilikuwepo. Wa khulasatul qawl inda al-muhaqiqin, mukhtasari wa kauli zote kwa wale muhaqiquna wanaofuatilia mambo katika maulama wanasema al-Isra wal Miraj lailatun adhima, ni usiku mkubwa sana, usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa mbinguni akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa swala tano huko na mambo mengine akaja nazo hapa zile swala tano, lakini majhulatul ain, haujulikani kwamba ni siku gani ilikuwa, mpaka sisi tuainishe, tufanye hafla, tukusanyike, tusome kisa cha Miraj usiku mmoja, tusome, tuchukue wakati mrefu na vile tufunge saumu. Haijulikani kwamba ilikuwa ni siku gani. Hayo ndugu Waislamu, na ambayo nilitaka tuwabainishie na tuelewe kwamba tuko katika mwezi huu na kuna matukio ambayo utayaona yanafanyika, lakini matukio hayo haikuthibiti dalili kwamba ndio wakati wake wa kuyafanya matukio hayo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki, atuoneshe haki kuwa ni haki na atuwezeshe kuifuata, na atuoneshe batili kuwa ni batili na atuwezeshe kuiepuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.